Siku ya leo linapatikana katika Zaburi ya 137 mstari ule wa 4, wa 3 mpaka wa 4, wa 3 mpaka mstari wa 4.
Neno la Mungu linasema, maana huko waliotuchukua mateka walitaka tuwaimbie, na waliotuonea walitaka furaha. Tuimbaje baadhi ya nyimbo za Sayuni? Tuimbaje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni? Amen.
Amen. Kichwa cha somo letu kinasema tunamwabudu Mungu kwa sababu anastahili. Tunamwabudu Mungu kwa sababu anastahili. Zaburi imeandikwa na Mfalme Daudi. Mfalme Daudi aliandika Zaburi. Zaburi ni kitabu ambacho kimejaa mashairi. Kimejaa mashairi. Kimejaa maombi. Kimejaa shukrani. Kimejaa kilio. Kwa hiyo kuna wakati ambapo ukiangalia au ukisoma kitabu cha Zaburi utakutana na watu waliolia, lakini mwisho wake wakapata faraja. Utakutana na watu waliokuwa na furaha, lakini walipoacha njia ya Mungu wakakutana na mapigo au na magumu. Biblia inasema kwa habari ya wana wa Israeli. Na hapa Mfalme Daudi alikuwa akiwaeleza wana wa Israeli jinsi ambavyo walipokuwa wamechukuliwa mateka wakiwa katika mji mmoja unaitwa Babeli, wakiwa wamekaa Babeli kwa muda mrefu, wakiwa mateka, wakifanya kazi kama watumwa, wakifanya kazi bila malipo, wakifanya kazi za kuwasaidia watu wa Babeli. Lakini Biblia inasema walipokuwa pale, ukianzia mstari wa kwanza, anasema walikwenda kule Babeli, lakini walikwenda na vinubi vyao. Wao walikuwa ni waimbaji, walikuwa wakiimba wimbo wa Bwana, walikuwa wakimsifu Mungu. Lakini walipochukuliwa mateka hawakuacha vinubi, hawakuacha vyombo vya kumsifu Mungu, walikwenda navyo. Walipokwenda navyo, walivitumia kwa wakati ambao walifikiri watapata nafasi. Lakini kilichotokea, wale watu waliochukua mateka wakaona wana wa Israeli kwamba ni watu wa pekee sana, wakaona ni watu wa ajabu sana, wakaona ni watu wa tofauti sana. Ni watu waliochukuliwa mateka, lakini wanaonekana ni watu wenye kibali cha Mungu. Kwa hiyo wakaanza kutafuta furaha. Wale watu wa Babeli wakaanza kutafuta furaha, wakaanza kutafuta amani, wakitafuta furaha kwa wana wa Israeli. Sijawahi kuona maajabu hayo. Nilishangaa sana nilipokuwa nikitafakari maandiko haya kwamba mtu umemweka chini ya ulinzi, halafu unaanza kumtaka amani yeye akupe akusaidie kupata amani. Mfano kama askari amekuja nyumbani kwako, amekuchukua mateka kwamba we ni mhalifu, amekuweka chini ya ulinzi na amekupeleka kule rumande, halafu baadaye anaanza kukutaka wewe msaidie juu ya kupata amani. Ndivyo ilivyotokea kwenye taifa la Babeli. Wakaanza kutafuta amani kwa wana wa Israeli. Tena wakaambia, tunataka muimbe wimbo wa Bwana. Nataka muimbe wimbo wa Bwana. Mkiimba wimbo wa Bwana mioyo yetu itapata furaha. Mkiimba wimbo wa Bwana mioyo yetu itapata amani. Wana wa Israeli wakasema, tutaimbaje wimbo wa Bwana mahali hapa pa ugenini? Hatujaandaa madhabahu ili tumwimbie Bwana. Hatujafanya maandalizi ya madhabahu ili kusudi tumwimbie Bwana. Kama ni hivyo, waruhusu ibada ifanyike. Waruhusu waweze kufanya ibada katika nchi ile ya ugeni. Waruhusu ili watu waweze kumwabudu Mungu. Maana yake nini? Walikuwa wanataka waruhusu uhuru juu yao, waondoe ile roho ya mateka, waondoe ile roho ya kuwa chini ya, waondoe ile roho ya utumwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Adui yako anakuja anakuambia, nataka unisaidie nipate amani, niimbie wimbo wa Bwana. Lakini wewe unaangalia umefungwa kamba mikononi na miguuni. Huwezi kwanza kumwimbia ukiwa umefungwa. Lazima umwambie nifungue kamba kwanza. Kwa hiyo ulichotaka manake afungue ile kamba ya utumwa. Wakiondoa kamba za utumwa, wako tayari kuimba wimbo wa Bwana, kwa sababu watafanya maandalizi, kwa sababu watamwimbia Mungu, kwa sababu watamtengenezea Mungu madhabahu, watamwandalia mahali ambapo panastahili kuimbiwa, kwamba Mungu aimbiwe, atukuzwe. Jambo hilo wana wa Israeli wakawaambia watu wa Babeli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na leo ni siku njema ya kumwimbia Mungu. Hiyo ni ibada kubwa sana. Ni ibada maalum sana. Ni ibada ya pekee sana. Nadhani ni ibada kuliko ibada nyingine. Maana ni ibada ambayo Mungu unataka shuke hapo kwenye madhabahu. Unataka shuke kwenye hilo hekalu. Unataka shuke kwenye hilo kanisa. Unataka Mungu ashuke. Unataka nguvu ishuke. Na mimi nataka nikwambie, katika kuimba nguvu za Mungu huwa zinashuka. Katika kusifu nguvu za Mungu zinashuka. Katika kuabudu nguvu za Mungu zinashuka. Leo nitakueleza faida za kumsifu Mungu katika roho na kweli. Faida za kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Unajua, ibada ikiwa nzuri, ibada ikiwa na amani, ibada ikiwa na uwepo, ibada ikiwa na nguvu za Mungu, Mungu anashuka. Na akishuka, kila mmoja anatoka akiwa amepokea kitu. Anatoka akiwa mzima. Akiingia mgonjwa anatoka mzima. Akiingia dhaifu anatoka na ujasiri. Akiingia na mawazo anatoka na neema. Akiingia hana kibali anatoka na kibali cha Mungu. Ibada za sifa, tukimwabudu Mungu katika roho na kweli. Mimi natamani kumsifu Mungu katika roho na kweli. Tamani tumwabudu Mungu katika roho na kweli. Natamani tutangaze sifa za Bwana Mungu wetu. Nitakueleza faida karibu tatu ambazo zinaweza zikakusababisha ukawa mwimbaji na ukawa serious kwenye kuimba. Ukachukua nafasi hata kama pengine uko unaimba tu, ukawa serious kwenye kuimba. Bwana Yesu asifiwe. Mimi huwa namwambiaga mke wangu kwamba niliinuliwa kupitia uimbaji. Nilipokuwa nikiimba, nilionekana na kibali katika kuimba. Nikapewa uongozi. Nikatoka pale nikatolewa tena nikapelekwa kusoma. Mungu alinionekania kwenye uimbaji. Naweza kusema elimu ilipanda viwango kupitia uimbaji, kwa sababu kutokea kwenye uimbaji nilipata kibali. Sasa unapoimba usifanye masiara kwenye kuimba. Usiimbe kama vile unaigiza. Unatakiwa uimbe katika roho na kweli. Umsifu Mungu katika roho na kweli. Hakikisha kwamba unapoimba hata mwili wako unasisimka. Unapomwimbia Mungu, unapomsifu Mungu, mwili wako, akili zako, ufahamu wako, nafsi yako ielekeze kwa yule unayemwimbia. Ielekeze kwa Mungu mtakatifu. Muone Mungu ni mtakatifu sana, kwamba sasa wewe kama unamwimbia yeye, umeamua kuwa mtakatifu ili kusudi msifu aliye mtakatifu, ili muimbie aliye mtakatifu. Kwa sababu pia Mungu anapokea sifa takatifu, anapokea nyimbo takatifu, anapokea neema ya uimbaji takatifu, anapokea sauti takatifu. Haleluya. Kwa hiyo wale ambao wanaimba, sio tu kuimba, sauti, kuna sauti takatifu. Hiyo sauti takatifu ukiimba unasikia kusisimka.
Hiyo sauti kiimba unasikia kutetemeka. Hiyo sauti kiimba unasikia kuguswa. Hiyo sauti kiimba unasikia neema ya Mungu. Unasikia nguvu za Mungu zinashuka. Unasikia kusikia hali ya hali sio ya kawaida. Kwa hiyo uimbaji wa namna hiyo unamsifu Mungu kwenye viwango vya juu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna faida ambazo kama tatu nimesema nitazisema. Mtu anayemwimbia Mungu, faida ya kwanza, Mungu anatengeneza sauti yake inafaa kuwa chombo cha Bwana. Hiyo ni sababu ya kwanza au faida ya kwanza. Sauti yako inatengenezwa na Bwana kupitia Roho Mtakatifu, inafaa kuwa chombo cha Bwana. Halafu faida ya pili, unavishwa kibali cha Mungu ili ufae kuimba mahali ulipo na mahali pengine, watu wasikie kwamba wewe ni mtu maarufu, kwamba wewe ni wa pekee. Kama waimbaji wengine ambao mmeweza kuwaona wanaimba mpaka kila mahali, nchi yoyote ikisikia kiimba sauti nasikia huyu mtu tumtafute aje imbe kwenye mkutano, tunahitaji aje imbe kwenye ibada, tunahitaji aje imbe kanisani kwetu. Kwa nini? Kwa sababu sauti yake Mungu ameipa kibali. Faida ya tatu. Faida ya tatu katika uimbaji, unainuliwa na Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiinuliwa, kama ulikuwa ni mwimbaji, binti mwimbaji, binti ni mzuri, unamwimbia Mungu, Mungu anakupa kibali cha kuolewa. Na wengine kwa kuimba wamepata kazi nzuri. Nimesema kibali. Kile kibali ukiwa nacho unaweza kupata kazi nzuri mahali popote pale. Wengine wanafikiri uimbaji ni usanii. Uimbaji sio usanii. Ila uimbaji ni ustadi. Uimbaji ni ibada. Ndio maana waimbaji wetu wa praise team, waimbaji wetu binafsi, ninajua Mungu amewapa kibali cha kuimba katika roho na kweli. Na ninajua mnaimba katika roho na kweli. Na ninajua mmebarikiwa. Na nataka niwaambie sasa faida mtakayopata kwa kumwimbia Mungu aliye hai. Mtainuliwa na Mungu. Mtabarikiwa na Mungu. Wale wa kusoma watakuwa wanasoma wanafanikiwa mpaka chuo kikuu. Wale wanaofanya kazi watakuwa wanakiongezwa vyeo. Wale wasiooa wataolewa. Sio watachukuliwa, wataolewa. Unajua kuna kuchukuliwa afu kuna kuolewa. Kuchukuliwa maana yake unaenda unahamia kwa mtu hakuna bila ridhaa ya wazazi. Baba na mama hawajaamua, hawajaruhusu, unaenda kukaa kwa mtu. Ile umechukuliwa, sio kwamba umechukuliwa tena mateka. Wewe una tofauti na wana wa Israeli waliochukuliwa mateka. Halafu pia nawaambia leo kwamba usichukuliwe mateka. Bwana Yesu asifiwe. Namwambia jirani yako usichukuliwe mateka. Kuna watu wa dunia wanapenda kuwachukua watu wa Mungu mateka. Na mimi nataka niseme leo hakuna atakayechukuliwa mateka hapa kwa jina la Yesu. Hakuna atakayechukuliwa mateka hapa. Kama watu wanaimba wimbo wa Bwana, wamepata kibali cha Bwana, wamepata neema ya Bwana, lazima waolewe, wafunge ndoa kanisani. Lazima waoe, wafunge ndoa kanisani. Hakuna roho ya mateka kwa jina la Yesu. Na mimi nakataa kwa jina la Yesu, hakuna roho ya mateka. Hakuna binti atakayetekwa wala kijana atakayetekwa. Haleluya. Haleluya. Haiwezekani tuimbe wimbo wa Bwana halafu mwisho wake unachukuliwa mateka. Kwa nini unakuwa mtumwa wakati una haki? Huwezi kwenda kwenye utumwa wakati wewe ni mtu wa haki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika kuimba ni nataka tuimbe kwa ustadi. Nataka tumchezee Mungu kwa ustadi. Haijalishi wewe ni askofu, haijalishi wewe ni mchungaji, haijalishi wewe ni mwinjilisti, haijalishi ni mzee wa kanisa, ukitaka kumsifu Mungu hapo lazima ushuke. Sikiliza, kuna watu ambao wanafikiri ukienda kwa kiburi kwa Mungu, Mungu anakujua kiburi chako. Mungu anakuona wewe kama sisimizi tu. Mbele za Mungu wewe ni kama sisimizi.
Hata kama ungekuwa na cheo kikubwa, hata kama ungekuwa na mamlaka kubwa, mbele za Mungu wewe ni kama sisimizi. Haleluya. Hakuna mtu anayetembeaga naona sisimizi. Sisimizi ni wadogo sana. Unaweza kuona unapita na wakanyago na waonea kwa sababu hawaonekani. Ndio wewe mbele za Mungu hata huonekani. Uko kama kasisimizi tu. Hata kama mtu ana kiburi, hicho kiburi ni kama sisimizi tu. Kwa sababu Mungu ukifanya kiburi anao watu wengi. Usipoimba atainua mwingine. Atainua mwingine. Usipomsifu Mungu atasifiwa. Haleluya. Unajua Biblia inasema Mungu usipomwimbia atainua mawe na miti. Sasa mawe na miti sio kwamba ni mawe kweli. Atainua wengine. Anaweza kumtoa mtu gizani leo leo akampa karama akaimba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapoimba, tunapocheza, tunapokwenda mbele za Bwana kwa kucheza na kuimba, lazima tucheze mbele za Bwana. Cheza mbele ya Mfalme Yesu, muimbie Bwana mabwana, Mfalme wa wafalme ambaye ameumba mbingu na nchi. Haleluya. Haleluya. Unajua inawezekana tungelikuwa tuna uwezo wa kuwachukua nyati wakaja hapa kanisani, wakakaa kanisani, wakajaa, wakamsifu Mungu, ungeshangaa ungemsifu kuliko wewe. Nyati porini kule tungewachukua tungewaleta hapa, tuwaambie msifu Mungu, ungeshangaa ungemsifu Mungu kuliko wewe, afu ungeshangaa. Nyati. Wengine wanafikiri nyati hawezi kumsifu Mungu, wanamsifu kwa sababu ni viumbe hai. Kuna wakati ambapo wanakuwa na mkutano wao, wanatafakari ukuu wa Mungu, kwamba Mungu alituumba katuweka porini, ametupa majani, hatushiki jembe, hatulimi. Wakiamua kumsifu Mungu wanamsifu Mungu. Haleluya. Haleluya. Tungewaita simba waje hapa msifu Mungu. Simba wangekuja hapa ndani wangemsifu Mungu sana. Wangesema sisi tumeumbwa tukapelekwa porini mbele ya mbuga za wanyama, tunajikamatia tu kama vile tumeweka wenyewe. Tunakamata swala tunakula, tunakamata nyati tunakula, nyumbu ndio kabisa tunawaonea. Wangemsifu Mungu hapa angecheza kuliko wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu Mungu amekupa sauti nzuri, lazima umpazie Mungu sauti, lazima umpazie Mungu sauti, lazima umuimbie Mungu, lazima umshangilie Mungu, lazima upige kelele mbele za Bwana, kwa sababu yeye ndiye aliyekuumba. Amekupa kibali, amekupa neema, amekupa uzima, amekupa miguu miwili. Wewe angalia mbuzi na ng'ombe na nyati wamepewa miguu minne, wanatembea hivi. Wewe unatembea miguu miwili. Wewe una macho. Macho ya wanyama yako pembeni huku na huku. Wewe umepewa macho uone mbele. Masikio ya wanyama yako huku marefu, wewe umepewa masikio madogo tu. Halafu ni kama kompyuta, yanasikia vizuri. Haleluya. Hebu fikiri ungepewa masikio kama ya twiga, ungekuwa unatembelea wapi? Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo faida nyingine ya kumjua Mungu, watu wakienda nyumbani mwa Bwana wanavaa vizuri kwa sababu wanakwenda kumwabudu Mungu aliye hai, aliye mtakatifu. Kama ni kusuka nywele, wanasuka nywele vizuri, wanakwenda nyumbani mwa Bwana kwenda kumwabudu Bwana aliye mtakatifu. Ndio maana kuna watu pia wana nywele za Jumapili. Kuna watu wana nywele za Jumapili. Kuna watu wana nywele za katikati ya wiki. Kwa nini? Kwa sababu siku ya Bwana wanapokwenda kwa Bwana lazima waende wamependeza, kwa sababu Bwana ni mtakatifu, pia ni mweza, ametubariki. Haleluya, haleluya. Unajua, nataka nikwambie kitu. Usiendekeze umaskini madhabahuni kwa Bwana. Bwana ni tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna nywele za kushindia, kuna nywele za kwenda nazo kanisani. Kuna mnyoo wa kijijini, kuna mnyoo wa mjini. Kuna mnyoo wa kutembelea, kuna mnyoo wa kwenda kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukikaa kanisani kama una nguo nzuri moja, oh, barikiwa sana kijana mtanashati. Barikiwe sana. Imemgusa hii.
Haleluya. Haleluya. Unajua, ngoja nikwambie kitu. Nyumbani mwa Bwana hata kama una suti moja hiyo hiyo kwa ajili ya kwenda kanisani. Kwa nini? Kwa sababu kanisani ni mahali ambapo ni patakatifu. Unapokwenda kwa unyenyekevu pia takiwa uwe safi na uvae vizuri. Unayemwendea ni mtakatifu, ni msafi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wengine pia wana viatu vya kushindia, kuna viatu vya Jumapili. Haleluya. Hiyo ni kawaida ya watakatifu. Ndio maana hata kama umemkuta shambani au umemkuta gereji katikati ya wiki, Jumapili ukienda unakuta na waka waka. Haleluya. Nikitaja gereji maana yake hata kule shambani ni gereji, si unalima? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Ndio, hata kama wewe ni fundi unaweza ukavaa overall katikati ya wiki, lakini Jumapili huwezi kwenda na overall kanisani. Katikati ya wiki unavaa unakwenda kazini kwako, lakini Jumapili unakwenda kanisani umevaa nguo safi. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni suruali inaandaliwa special kwa ajili ya Jumapili. Kama ni suti kwa ajili ya Jumapili. Kama ni gauni hiyo kwa ajili ya Jumapili. Hiyo ni jambo la kawaida kwa watakatifu. Wengine wanafikiri tunajifanya, sio tunajifanya, ndivyo tulivyo. Haleluya! Haleluya! Ukipendeza, ukipendeza ndivyo ulivyo, sio unajifanya. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanasema anajifanya kupendeza. Hapana, sio anajifanya. Mungu wake ni mtakatifu sana. Kwa hiyo unastahili kupendeza na kwenda nyumbani mwa Bwana ukiwa umependeza. Haleluya. Haleluya. Hapo ndipo pana utofauti kati ya watu wa dunia na watu wa Mungu. Haleluya. Haleluya.